Hatimaye katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Paul Makonda amewataka wale wote na kuwaita wanasiasa uchwala wanaojipendekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumtenganisha na mtangulizi wake hayati Daktari John Pombe Magufuli kuacha mara moja tabia hiyo, kwa kuwa viongozi hao wote ni kitu kimoja na hawawezi kutenganishwa. Akiongea jijini Dar es Salaam wakati wa mapokezi ya ndege mpya Air Tanzania, Paul Makonda amesema, Mheshimiwa Aloysius Chalamila, hapo umenifurahisha kweli kweli. Kuna kasumba ya ujinga unaoendelea kutaka kumtofautisha Daktari Samia na Daktari Pombe Magufuli. Huwezi kuwatenganisha hao watu, wote ni viongozi. Wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila wakipata fursa ya kupanda jukwani wanataka kumfanya kama Daktari Samia sio sehemu ya Daktari John Pombe Magufuli. Kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM, kila anachokifanya Daktari Samia ndicho ambacho alikifanya Daktari John Pombe Magufuli. Na watu hawa walisimama wakizunguka katika taifa hili wanatafuta kula kwa pamoja. Huwezi kuwatenganisha na waziri mkuu wao yule yule kakaa pale Kassim Majaliwa. Ningetamani leo siku ya mwisho unafiki wa viongozi wanasiasa uchwala wanaopambana kuwatenganisha viongozi hawa. Mafanikio haya tunasherehekea wote kwa sababu chama ni kimoja, serikali ni ya Chama cha Mapinduzi ya CCM, na nyinyi wananchi mlipiga kura kuichagua CCM. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Paul Makonda amewataka wale wote waliowaita wanasiasa uchwala wanaojipendekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumtenganisha na mtangulizi wake hayati Daktari John Pombe Magufuli kuacha mara moja tabia hiyo, kwa kuwa viongozi hawa wote ni kitu kimoja na hawawezi kuwatenganisha. Watu wapatao 20 wasadikika kutumbukia kwenye maji baada ya daraja la Francis Scott lililopo Baltimore nchini Marekani kukatika vipande vipande Machi 26 mwaka 2024 baada ya meli ya mizigo kugonga daraja hilo. Boti kadhaa za vikosi vya uokoaji zimeonekana kwenye mto huo uitwao Patapsco, wakiwemo wazamiaji ambao wamekiri kuwa magari kadhaa yameonekana kutumbukia kwenye mto huo. Daraja hilo lenye kilomita 2.5 ni kiungo muhimu kwa watumiaji mbalimbali wa eneo hilo, ambapo meli hiyo inayopeperusha bendera ya Singapore imetajwa kuwa na urefu wa futi 948 kwenda juu. Mji wa Baltimore uliopo ndani ya jimbo la Maryland ni mji wenye wakazi zaidi ya 500,000 kwa mujibu wa sensa wa mwaka 2020, na nyumbani wanakotoka mastaa kama Jacqueline Pinkett Smith, Skito, mwimbaji Mario na spika anayepita Nancy Pelosi. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye watu wapatao 20 wanasadikika kutumbukia kwenye maji baada ya daraja la Francis Scott lililopo Baltimore nchini Marekani kukatika vipande vipande Machi 26 mwaka 2024 baada ya meli ya mizigo kugonga daraja hilo.